Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ayamu ashri Dhilhijja, siku 10 za mwezi wa Dhilhijja au za mwezi wa 12 kulingana na kalenda yetu Waislamu. Ayamun muadhamatun, ni siku ambazo tukufu. Aksama Allahu biha, ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia siku 10 hizo. Faqala, na akasema, walfajri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa alfajiri. Maulama wanasema alfajiri hii ni ile siku ya 10 ya kuchinja, siku ambayo watu wanakwenda kuswali Idi. Anaapa na alfajiri yake Allah jalla fi ula. Walayalin ashri, na anaapa na masiku 10 ya mwezi wa Dhilhijja, yani mwezi wa 12. Hiyo ni Suratul Fajri kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Wal-iqsamu biha dalilun ala adhamiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuapa kwa kupitia masiku 10 hayo ni dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha juu ya ubora wa siku 10 hizo na juu ya fadhila ya siku 10 hizo. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa hiya afdalu ayami dunya, na siku 10 hizo ndizo siku bora zaidi katika masiku ya dunia, masiku ya ulimwengu. Bishahadati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma qala, pindi aliposema, fi hadithihi sharifi, katika hadithi yake tukufu, afdalu ayami dunya, bora zaidi ya masiku ya dunia, ayyamul ashri, ni siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, yani mwezi wa 12. Rawahu al-Haythami, hadithi imepokewa na al-Haythami, kitabu chake nambari 4 ukurasa ni wa 20. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi al-Jami'i, utaipata kwa nambari 1133. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salihu fihinna, unapofanya matendo mema, unapofanya amali njema ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min hadhihi al-ayami al-ashri, kama kufanya amali na matendo bora ndani ya siku 10 hizi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna amali ambazo utakapozifanya ubora wake utakuwa juu zaidi, fadhila zake zitakuwa juu zaidi kwa Allah jalla fi ula, kama utakapoamua kufanya amali njema, kama utakavyoamua kufanya mambo mazuri ndani ya siku 10 hizi. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ubora wa kupigana jihadi, fadhila za kupigana jihadi haziingii ndani ya ubora wa siku 10 hizo. Faqala, Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi ubora wake hauingii katika kufanya amali zilizokuwa nzuri ndani ya masiku 10 haya, illa rajulun, isipokuwa mtu Kharaja binafsihi wa malihi, alitoka kwenda kupigana jihadi yeye mwenyewe na nafsi yake na mali yake. Falam yarji min dhalika bishaiin, kisha asiregee kutokamana na kwenda kupigana jihadi na chochote. Maana yake yeye mwenyewe akafa kwenye jihadi na mali yake ikasambaratika kwenye jihadi, basi huyo ndiyo atakuwa ana ubora zaidi kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 969. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 757. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fadallat hadhihi al-ahadith, zimetoa dalili hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala anna kulla amalin salihin, kwamba kila amali njema yakau fi ashri dhilhijjati, ambayo inafanyika ndani ya siku 10 za Dhilhijja, fahuwa ahabbu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa idha kana ahabba ila Allahi, na zinapokuwa zinapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa afdalu indahu, inakuwa ni bora zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa anna alladhi yajtahidu fi ta'ati fi hadhihi al-ashri, na yule ambaye atajitahidi kuyafanya mambo ya kheri, kuyafanya mambo ya ibada ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, fahuwa afdalu min almujahidi, anakuwa ni bora zaidi kuliko aliyekwenda kupigana jihadi, alladhi rajaa binafsihi wa malihi, ambaye ameregea na nafsi yake na mali yake. Fayambaghi ala almuslimi, inampasa huyu ambaye ni Muislamu, an ya'mura hadhihi al-ashra min dhilhijjati, aweze kuimarisha wakati wake katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhilhijja, min ta'ati llah, autumie wakati wake kumfanyia taa Allah subhanahu wa ta'ala, min as-salati, kama mfano wa kusali, wasiyami, na kufunga, wasadaqati, na kutoa sadaka, wa qiraati alqurani, na kuisoma Qurani, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wake wawili, wasilati la arhami, na kwenda kuunga kizazi, na kwenda kuiunga familia yake. Wayushra'u al-iktharu min dhikrillah, na imewekwa sheria kufanya wingi wa kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula, bitakbiri, kwa kupiga takbira, bimaana kusema Allahu akbar, watahlili, na kusema la ilaha illa Allah, watasbihi, na kusema subhanallah, watahmidi, na kusema alhamdulillah, walistighfar, na kuleta msamaha kwa Allah jalla fi ula, waduai, na kumuomba Allah dua mbalimbali, liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Allah lilotukuka, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wanataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo ni maalum, masiku ambayo ni khasa, wal ayyamul ma'lumat, na siku ambazo ni maalumu za kumtaja Allah jalla fi ula, hiya ashru Dhilhijja, ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhilhijja. Nenda kwenye Suratul Hajji utaipata aya hii kwa nambari 28.
Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mkumbukeni Allah jalla fi ula, mtajeni Allah jalla fi ula katika masiku ambayo ni machache, masiku ambayo kwamba yanayohesabika. Suratul Baqara aya nambari 203. Wa hiya ayamu tashriqi, na masiku machache yanayohesabika ni zile siku tatu baada ya siku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, faakthiru fihinna, fanyeni wingi ndani ya siku hizo, minatahlili, kutokamana na kumtukuza Allah jalla fi ula, kusema la ilaha illa Allah, watakbir, na kusema Allahu akbar, watahmid, na kusema alhamdulillah. Ndani ya masiku 10 kama haya na ndani ya siku tatu hizi ambazo ni baada ya siku ya 10, yani zinaitwa ayamu tashriqi, watu wanatakiwa wamtukuze Allah jalla fi ula. Rawahu Ahmad, hadithi imepokewa na Imamu Ahmad, utaipata kwa nambari 5446. Sheikh Albani ameisahihisha fi Tamamil Minna, utaipata kwa nambari 352.